Zubeida Koome na Ali Manzu.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo Ijumaa hii ya tarehe 4 mwezi wa Oktoba 2013.
Na mtazamaji, ni siku ambayo KTN leo itaweza kukufichulia sura za wale waliohusika katika shambulizi la Westgate.
Ni kupitia picha za kipekee za video ambazo tumeweza kuzipata jioni hii mtazamaji, kwa hiyo huna budi kutazama taarifa hizi. Tuanze moja kwa moja na vidokezo.
Hatimaye ndio sura za magaidi waliotekeleza mauaji katika jumba la Westgate. Picha za kipekee.
Mauaji ya Sheikh Ibrahim na wengine watatu yazua taharuki mjini Mombasa.
Hatukuhusika kamwe, KDF yajitokeza kupinga madai ya uporaji Westgate.
Inalala pamoja, inakaa pamoja.
Amini usiamini, kuku aamua kumlea ndama baada ya vifaranga wake kufariki. Karibu mtazamaji, wiki mbili baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate hapa KTN leo kwa mara ya kwanza tunakuonyesha picha za magaidi ambao walitekeleza uovu huo.
Katika picha hizi za kipekee, magaidi watatu wanaonekana katika orofa moja ya jumba la Westgate wakiingia bila wasiwasi wowote.
Katika duka la na orofa ya chini, wengine wawili vile vile waliweza kunaswa katika video wakiwa wamejihami vilivyo.
Baada ya moshi wa shambulizi la Westgate kumalizika, swali kuu limekuwa iwapo miili ya wale waliouawa iko wapi na ambao serikali inasema waliuawa.
Basi bila shaka mwanahabari Muhammad Ali ana taarifa hiyo ya kipekee.
Hizi ndizo picha za kipekee za magaidi walioshambulia jumba la Westgate na kuwaua makumi ya raia wa Kenya na hata wa nje. Picha hizi zinaonyesha walikuwa wanne wakiwa wamejihami na bunduki aina ya AK-47 na mikoba ya risasi kadhaa. Hapa ni katika mojawapo ya orofa ya jengo hilo. Wanaonekana wasio na wasiwasi huku wakitekeleza shughuli zao pasi na woga. Wanapekua kila kona kuhakikisha wamo salama kwa operesheni zao. Huyu anaonekana kama kamanda wao kutokana na jinsi ambavyo anapatiana amri. Katika duka la Nakumatt, jamaa huyu bado anaonekana kukagua makabati huku akivunja tarakilishi hili. Ingawa hatuwezi bainisha jina zao rasmi na walikotoka, wandani wetu wanatuarifu kuwa watatu miongoni mwa wanne hao wanafahamika kama Khatab Alkene kutoka Mogadishu, Somalia, mfuasi wa Al-Shabaab, na Omar Naban, mfuasi wa Al-Qaida na Al-Shabaab, pamoja na Abu Baral Al-Sudani wa Al-Shabaab kutoka Mogadishu, Somalia, mlengaji shabaha hodari aliyepokea mafunzo kutoka kwa wanamgambo wa Al-Qaida. Katika tukio hilo, zaidi ya watu 67 waliuawa katika mashambulizi hayo ya kinyama. Kwa taarifa kamili usikose kutizama runinga ya KTN. Mohammed Ali, KTN Leo.
Na mtazamaji, ni picha ambazo tumezipata nusu saa hivi iliyopita na Mohamed aliweza kuandalia taarifa hiyo, lakini kwa taarifa zaidi na picha zaidi ni kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Tukiachana na hayo basi tuelekee kule Mombasa ambako watu wanne wamethibitishwa kuuawa na wengine kama 7 hivi wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali mbalimbali kufuatia rabsha mbaya ambazo zilitanda mji wa Mombasa. Mchana mzima biashara zilifungwa na kila mtu ikiwa kukimbilia maisha yake pale machafuko yalipochacha kufuatia kuuawa kwa Sheikh Ibrahim na wenzake wanne usiku wa jana na watu ambao wasiojulikana. Mwanahabari basi John Juma baadaye atatuletea taarifa hiyo ambayo anaendelea kuimalizia kutoka pwani ya Mombasa kule Kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiwa bado kwenye masala ya mauaji ya kinyama ya Sheikh Ibrahim na wengine watatu na watu ambao wasiojulikana yanarejesha ule mjadala wa mauaji ya kiholela yanayodaiwa kutekelezwa katika misingi ya vita dhidi ya ugaidi. Changamoto ya serikali na hasa vyombo vya usalama ni kupima namna watakavyopambana na vitisho vya ugaidi kwa upande mmoja na vile vile upande wa pili kutokiuka haki za kibinadamu.
Takriban mwendo wa saa 5:30 za usiku, usiku wa kuamkia leo, Sheikh Ibrahim Ismail Rogo pamoja na wenzake Gaddafi Mohamed, Isa Abdallah na Omar Abu Rumeisa waliuawa baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana takriban mita 500 hivi mkabala na kituo cha polisi cha Bamburi na kuuawa papo hapo.
Kenya gani? Kenya gani? Kenya gani?
Kutokana na kuwepo kwa maganda ya risasi, zoezi hili linaonekana kukamilishwa kwa wote kupigwa risasi kwa karibu kichwani na mgongo baada ya gari hili kusimama. Tukio hili linajiri mwaka mmoja baada ya mauaji ya Sheikh Aboud Rogo ambaye vile vile aliuawa mita 200 mbele ya kituo hicho cha polisi cha Bamburi.
The bullets fired was not one or two or three. There were a lot of rounds fired there. It is impossible that police at the Bamburi police station didn't hear the sound. But do you see any policemen now? What is next? Uhuru should tell us what is next. The police commissioner should tell us what is next. What are we supposed to do while they are killing us? If they were really that tough and they were looking for the Al-Shabaab, the Al-Shabaab were at Westgate. Why didn't they go and get them there?
Kati ya waliouawa, Salim Abud ndiye aliyenusurika kifo baada ya kujifanya kufariki katika shambulizi hilo la kinyama.
Tulikuwa tunamuescort Sheikh kwenda nyumbani Mtwapa. Tukifika White Sand, ghafla tulisikia milio ya risasi, na kwanza hatukujua kama ni risasi, lakini baadaye ndio tuligundua ni risasi, na ikawa sana zinawapiga wenzangu kwa sababu walikuwa uko upande wa right wote, na mwenye anapiga actually alikuwa uko upande wa right, hatukuwaona, lakini Mungu anawajua.
Maafisa wa polisi kutoka vitengo vya ATPU, polisi wa utawala pamoja na Flying Squad walizingira eneo hili la mashambulizi. Jamaa za waliofariki pia walifika na kuchukua miili ya wanne hawa ambao walizikwa. Jamaa zao pia waliondoa gari waliokuwa wakisafiria walipopigwa risasi aina ya Funcargo.
They are many, those who are under our surveillance.
Was he one of the many?
Yes, he was among.
Why?
Because of the radicalization of the youth.
Tunakaribia kukamilisha kumi la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabla ya kifo chake, Sheikh Ibrahim Rogo alikuwa ametoka kutoa hadhira katika msikiti wa Musa huko Majengo. Mauaji yake Sheikh Ibrahim Rogo yameutikisa mji wa Mombasa, huku vita vya kupambana na ugaidi vikionekana kuchukua mwelekeo mpya. Licha ya polisi kunyoshewa kidole cha lawama, kamanda wa polisi wa kaunti ya Mombasa ametaja fununu hizo kama porojo na kusema kuwa polisi hawakuhusika kamwe na mauaji hayo ya kinyama.
Yule mtu alishuhudia akuje hapa, hata kama hataki kuambia na mahali ingine, akuje hapa kwa ofisi yangu. Nitaficha identity yake na tutahakikisha hiyo watu tumewashika na kupeleka kotini. Kama ako na ushahidi kuhusu polisi, akuje mbele, asiende press. Aniambie wale wanatekeleza hii mauaji ni wakina nani. Tutachukua hatua. Sio kwenda tu kusema ni polisi, polisi, na wewe una ushahidi. Hiyo ni makosa kubwa. Na hata mimi naona kama ako na ushahidi, akuje hapa kwangu aniambie. Kwa sababu kusema polisi, polisi kila sana una ushahidi, hiyo ni kuharibia sisi jina.
We have seen a creation of monsters hyping up incidences, and later no investigations follow up.
I loathe and I cannot stand terrorism, but But at the same time, I cannot be a person who claims to be a leader in a governance system that is being done in such ad hoc manners like this.
Kamanda huyo alimalizia kwa kusema kuwa uchunguzi kamili umeanzishwa mara moja, huku akiwataka wakazi walio na taarifa yoyote kujitokeza kwa lengo la kusaidia katika uchunguzi huo. Hii si mara ya kwanza kwa mauaji kama haya kutekelezwa mjini Mombasa. Kwa ujumla, watu zaidi ya 8 wameuawa vivyo hivyo tangu mauaji ya Sheikh Samir Khan na Sheikh Aboud Rogo ambao walihusishwa na ugaidi. Sheikh Ibrahim alikuwa mkuruba wa marehemu Sheikh Aboud Rogo. Kibarua ambacho serikali inacho sasa ni kutenganisha mauaji ya kinyama na vita dhidi ya ugaidi. Mohammed Ali, KTN Leo.
Katika taarifa ambayo tumetangulia kukuahidi ni kwamba watu wanne wameuawa na wengine wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali kufuatia rabsha mbaya zilizotanda mjini Mombasa mchana mzima. Biashara zilifungwa na kila mtu ikiwa kukimbilia maisha yake pale machafuko yalipochacha kufuatia kuuawa kwa Sheikh Ibrahim na wenzake wanne jana usiku na watu wasiojulikana. John Juma anatuarifu zaidi kuhusiana na rabsha hizo ambazo pia zilisababisha kuchomwa moto kwa kanisa moja katika eneo la Majengo.
Matokeo ya maafa kama haya ni fujo, ghasia, jinsi ambavyo unashuhudia nyuma yangu. Ni kanisa la Salvation Army la sasa hivi limeteketezwa jinsi lilivyoteketezwa mwaka jana wakati fujo zilizuka alipouawa Sheikh Aboud Rogo. Polisi wanaendelea kukabiliana na wafuasi wa waliouawa jana akiwemo Sheikh Ibrahim.
We don't want confrontations. We don't want confrontations. We are doing our work professionally. So, yeah. So what I'm appealing to the public, if they have any report in connection with this Heinous Act, let them come and report to me. There are many, not only one. They are many, those who are under our surveillance.
And was he one of the many?
Yes, he was among,
Why?
because of the radicalization of the youths.
Matokeo yake hatujui yatakuwa vipi.
I loathe and I cannot stand terrorism. But at the same time, I cannot be a person who claims to be a leader in a governance system that is being done in such ad hoc manners like this.
Mauaji ya Sheikh Ibrahim na wengine watatu yanatonesha vidonda vya wale ambao walipoteza wenzao, mfano Sheikh Aboud Rogo, Samir Khan na wengine ambao walitoweka wasipatikane. Na swali hapa ni je, majibu ya mauaji haya tatanishi yatapatikana wapi, huku vidole vya lawama vikinyosheana? John Juma, KTN, katika makao makuu ya polisi Pwani.
Waathiriwa wa mkasa wa Westgate wanapaswa kuhusishwa katika uchunguzi na vilevile kuhukumiwa kwa washukiwa. Ndiyo kauli ya mwathiriwa wa mlipuko wa bomu mwaka 1998 Simon Ndirangu King'ori, ambaye anasema hii ni kama dawa ya kuwatuliza nyoyo zao na kuwapunguzia fikra. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Kwa mikongoji yake, Simon King'ori anatembea taratibu kukutana nasi tulipomtembelea.
Yeye ni mwathiriwa wa mlipuko wa bomu uliolenga ubalozi wa Marekani mwaka wa 1998 na anasema haikuwa rahisi kwake kukubali hali yake mpya uti wake wa mgongo ulipoathirika.
Mimi vile nilikuwa naambia Mungu, chukua moyo wangu, kwa nini siwezi mikono haifanyi, miguu haifanyi.
Lakini haikuwa majonzi kwa muda mrefu, kwani walikutana na wengine walioathirika na mashambulizi ya kigaidi kutoka kote duniani waliompa moyo.
Watu wamepoteza miguu, wale walikuja wamepoteza mikono, walipoteza mikono kwa Oklahoma bombing, wakakuwa kama our mentors na walitusaidia sana.
Mbali na kupeana moyo, Simon na waathiriwa wenzake wamepewa fursa kubwa zaidi ya kupambana na uchungu walionao kutokana na masaibu waliopitia.
US Department of Justice anakuuliza uko namna gani kwa miaka 16, every month barua mbili, na wakikamata terrorist hata moja, kama barua hii iko hapa, kuna ruling itafanywa mwezi wa 10 tarehe 8. Unaona, ameniandikia, tafadhali uko na kitu ungetaka kuambia judge before afanye hiyo decision ya ruling tarehe 8 mwezi wa 10. Na number 2, unaweza kuja ukuwe kotini, ukuwe unasikiza vile judge atakuwa ana rule.
Simon anasema kuwa mkasa wa Westgate ulimtia wasiwasi na kurejesha fikra za aliyokumbana nayo. Hata hivyo, kuhusishwa katika kesi za washukiwa wa ugaidi imekuwa njia nzuri ya kupambana na uchungu wake. Na sasa ametoa wito kwa serikali kuwahusisha waathiriwa wa mkasa wa Westgate kuanzia pale washukiwa wanapokamatwa wakitiwa hatiani, na hili litawasaidia kuponesha kidondo walichopata kupitia mikono ya magaidi Jumamosi ya tarehe 21 katika jengo la kibiashara la Westgate. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Wanajeshi wa Kenya wamepinga madai ya kuhusika katika uporaji wa mali wakati wa shambulizi la jumba la Westgate kule Westlands. Msemaji wa kikosi cha wanajeshi Meja Chirchir amesema takriban shilingi milioni 300 zilizopatikana katika jumba hilo zimekabidhiwa benki husika. Ni matamshi yanayojiri wakati inspekta mkuu wa polisi kwa upande wake akisisitiza kwamba uchunguzi wa kina unaendelea na kwamba maafisa wa polisi watakaobainika kuhusika watachukuliwa hatua kali.
Akituma ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Meja Chirchir amesema wanajeshi hao waliendesha majukumu yao kwa utaalamu mkubwa. Chirchir hivyo basi amesema shutuma na madai ya uporaji ni propaganda za wale anaowataja kama maadui wa wanajeshi wa Kenya, huku waziri wa ulinzi Raychelle Omamo akinukuliwa jana akisema yeyote aliye na video inayoonyesha ushahidi wa uporaji na wanajeshi hao aikabidhi serikali ikiwa anataka madai hayo yaaminiwe kama ukweli wowote. Kwamba shilingi zipatazo milioni 300 zilizopatikana kwenye mashine za ATM katika benki za jengo hilo zilikabidhiwa wenyewe bila mushkil. Ni tangazo linalokuja wakati vyombo vya habari vilivalia njuga suala hilo la kutaka kujua uwajibikaji wa vikosi hivyo vya nidhamu. Wakati huo huo, inaarifiwa kwamba wenye benki hizo wamesema kwa njia ya maandishi kwamba fedha zilizokuwa ndani ya ATM hizo hazikutatizwa. Kwa upande mwingine, inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo ameonya kwamba afisa wa polisi atakayebainika alihusika kwenye uporaji, chuma chake kimotoni.
Any officer will be involved or who may have in one way or another been implicated on these offenses, then definitely it's not above the law. The officer will be arrested and will be taken to court. Anybody, either member of public or a national police officer or even the KDF officer.
Kimaiyo aliyesema hayo mtaani Ruai hapa Nairobi alipozindua mradi wa ujenzi wa nyumba za polisi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini muda si muda tutakuletea taarifa kuhusu kuku ambaye ameamua kumlea mwanambuzi katika kaunti ya Kakamega.
Kumbuka vile vile pia tuna taarifa za michezo, kwa hiyo usicheze mbali.
Amini usia.
Kaunti ya Mombasa ipo katika harakati za kuanzisha kituo cha polisi kitakachoshughulikia utovu wa usalama eneo hilo. Naibu Gavana Hazel Katana aliyasema haya alipowalaki afisini mwake maafisa wakuu wa shirika la Standard Group na kueleza kwamba kitengo cha ukaguzi cha Mombasa sasa kitageuzwa kuwa kituo cha polisi cha kushughulikia usalama katika kaunti hiyo.
Katana pia ameelezea kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa imepiga jeki harakati za kupigana na ufisadi na kuwa tayari vita hivyo vimeanza kuonyesha matunda ama kuonyesha dalili nzuri. Kwa sasa serikali hiyo inapokea mapato ya kati ya shilingi milioni 1.2 hadi milioni 4.2. Mkurugenzi wa mauzo Irene Kimani na mhariri mkuu John Bundotich wamehakikishia serikali hiyo kuwa wapo tayari kushirikiana nao.
Mtazamaji, taifa limeshuhudia mengi kuanzia juma lililopita. Binadamu wameonekana kutokwa na utu na kuingiwa na uhayawani, huku bila hatia yoyote watu wasio na hatia wakiwa wakinyama katika shambulizi la Westgate. Katika kile kimeonekana kama kuwapa moyo wa Kenya, hasa umuhimu wa upendo na umoja, kuku mmoja kaunti ya Kakamega amewashangaza wengi baada ya kuamua kumlea mwanambuzi baada ya vifaranga wake kufariki. Ndio video ya wiki na ambayo inatoa funzo kwetu sote kwamba haijalishi ni nini kinachofanyika maishani mwako, usimdharau yeyote, kwani mtu usiyemtarajia anaweza kuwa ndiye mwokozi na kukupa matumaini maishani mwako. Muda si muda tutakuwa tukiingia viwanjani kwa taarifa za michezo.
Tutaangazia Bandari ambao walikuwa wakicheza kule Mombasa, mechi yao imeishia vipi? Usiende mbali.
Ama KTN Leo.
Mchuano wa raga kwa wachezaji 10 kila upande uling'oa nanga hii leo katika uwanja wa Nyayo, huku timu ya Strathmore ikiwalaza MKU mabao kwa alama 46-0, nayo Impala wakitoa ushindi wa alama 41-0 dhidi ya Kenya Polytechnic katika michuano ya mpira wa mkono unaochezwa na wachezaji ambao wamevaa viatu vya gurudumu ya kuwania ubingwa wa dunia. Akina dada wa Kenya walilazwa mabao 7-0 na timu ya India.
Timu ya kinadada wa Kenya wanaoshiriki katika ubingwa wa dunia katika mchezo wa mpira wa mkono unaochezwa kwa kutumia viatu vya magurudumu ujulikanao kama rollball walilazwa 7-0 na timu ya India iliyo na uzoefu katika mchezo huu. Kenya walishindwa maarifa huku wapinzani wao wakikosa kibarua kigumu kutoa bao baada ya bao, na kabla ya mapumziko ikawa ni 5-0 India wakiongoza. Katika awamu ya pili, India aliendeleza mashambulizi yao na kuilemea safu ya nyuma ya Kenya, na baada ya kipenga cha mwisho matokeo yakawa ni 7-0. Wachezaji wa Kenya ambao kwao huu ni mchezo mgeni wana imani ya kufanya vyema katika michuano ijayo. Katika michuano ya awali, Denmark waliilaza Rwanda 5-1, nayo Iran ikatoa mechi yao 6-0 dhidi ya Tanzania. Kwingineko, michezo ya raga ya wachezaji 10 kila upande iling'oa nanga katika uga wa Nyayo hii leo. Ingawa mashabiki hawakuwa wengi kama ada, wachezaji walijitosa uwanjani kutafuta ubabe. Timu ya Aviators waliilaza Multimedia 22-5. Impala nayo iliwalaza Masaku 41-0, huku Strathmore Leos wakiwa na wakati rahisi dhidi ya timu ya MKU na kutoka 46-0. Huku michuano hii ikitumika hususan na vilabu tofauti kujiandaa kwa michuano ya Impala na msimu wa taji la Kenya. Paul Murunga ambaye ndiye mkufunzi wa wachezaji wa chini ya miaka 19 yu miongoni mwa wadau wanaotafuta vipaji vya kutuzwa. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Ni Temanzu, siku mwanana.
Mwendo wa saa 3 tutaletewa Friday Briefing na Betty Kyallo. Mimi ni Zubeida Koome, uwe na wikendi njema.